Mtume wa Mwenyezi Mungu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuamrisha maswahaba wake kwa hadith ambayo inasema iyakum waljulusu fi turqat, yani kumaanisha msikae katika vikao ama barazani kwenye barabara. Nao pia masahaba wakamjibu kwa kusema kuwa wao huketi wakikumbushana mema na kukatazana maovu na kukumbushana kuhusiana na dini ya Kiislamu, na akawaarifu kuwa wanapoketi katika barabara wazingatie haki za barabara. Sheikh yuko tayari kutuarifu kuhusu haki zilizobakia ambazo Muislamu anafaa kuzingatia anapokuwa barabarani.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salati wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nimepata fursa tena ili tuweze kumaliza hadithi yetu pale ambapo kwamba tulikuwa tukiwachia hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, hadithi ambayo kwamba yasema haku tariq, haki ya njia. Hadithi imepokewa na Abi Mas'ud, hadithi imepokewa na Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam iyyakum waljulusu fi turkat qalu ya Rasul Allah ma lana buddan min majlisina min majalisan natahaddatha fihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa idha abaytum illa majalisan fa'atu tariqa haqqahu qalu wama haqqu tariq ya Rasulullah qala gaddu al-basar wa kaffa al-adha wa raddu salam wa amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Rawahu Muslim. Hadithi hii tulikuwa tukielezea kipengele ya kwanza ambao kwamba ni gadhul basar, ni kuinamisha macho yako. Wewe Muislamu inapaswa kuinamisha macho yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika hiyo kuinamisha macho yako, asema waambie waumini Waislamu wakuwe ni wenye kuinamisha macho yao. Na vile vile hakuwacha wanawake nyuma, akawaambia wakullil mu'minati, na vile vile waambie Waislamu wanawake hao pia waweze kufanya nini? Kuinamisha macho yao, na vile vile waweze kuchunga farji yao. Ndugu katika imani, leo tungependa tuende kwa kipengele ya pili ambao kwamba yasema wakaful adha, ni kutoa maudhi. Na hii kutoa maudhi katika njia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mukikaa sehemu kama kile ni mtoe udhia katika barabara. Udhia ni kama labda kuna mtu atakuwa ni mwenye kupita sehemu kama kile, Na nyinyi mtakuwa ni wenye kumsengenya ama kumsema vibaya ama kumuudhi kwa njia yoyote. Na kama mwezi fanya vitu kama haya, basi hamna budi ila tu kuacha kukaa sehemu kama kile. Na kikao ambao kwamba tukiweka barabarani ni kikao ambao kwamba inafaa katika Uislamu. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunafanya ile kikao inakuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile kikao inakuwa ni afdalu, kikao bora ambao kwamba huwezi kumuudhi mtu sehemu kama kile, huwezi kumsengenya mtu sehemu kama pale, ijapokuwa mtu akipita ama afanye, na sio kusengenya peke yake ndio namna ya kutoa udhia. Labda kutoa udhia kwa barabara, labda umeona kitu ambao kwamba inaweza dhuru sio Muislamu peke yake, bali mpaka sio kwa Muislamu. Hiyo ndo Uislamu. Labda unaweza sema hii kitu ambao kwamba iko hapa iwezi dhuru Muislamu, yani iwezi dhuru Muislamu, bali inadhuru asiyokuwa Muislamu. Uislamu inatufundisha ya kwamba tufanyie wema hata wasiokuwa Waislamu wenzetu. Labda ile wema ambao kwamba tutakuwa ni mwenye kumfanyia yule ambao kwamba atakuwa sio Muislamu, anaweza ona ile wema ambao kwamba umemfanyia, anaweza ona ile udhia ambao kwamba umetoa katika pale sehemu kama kile, akuwe ni ashikwe na hidayah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika ile wema ambao kwamba ulikuwa ukifanya, ama ile udhia ambao kwamba ulikuwa inaenda kumdhuru ukamuondolea, imekuwa ni sababu ya yeye kuwa Muislamu. Kwa hivyo hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati walikuwa wakimsema vibaya, kuna kijana wa kwamba hivi na hivi na hivi na hivi. Siku moja kuna mama mzee ambao kwamba alikuwa ameenda kutafuta kuni, alikuwa amesanya kuni zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kupita sehemu kama kile, kupita akamsaidia huyu mama mpaka kumbeba hizi kuni mpaka kwake. Wakati walikuwa barabarani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mama alikuwa akimwambia kuna bwana ambao kwamba amekuja katika hii kijiji chetu ama katika hii miji yetu, ni kijana mbaya, ni kijana ambao kwamba usimsikize maneno yake. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hikma yake na upole wake na tabia yake na desturi, alikuwa ni mwenye kumsikiza mama. Lau ingekuwa mimi na wewe tungekuwa tumetoa maneno machafu, tungekuwa tukimkejeli, tungekuwa tungemwacha huyu mama na nini yake. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa innaka ala khuluqin adhim, Hakika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko na tabia njema. Kwa hivyo huyu mama alikuwa akiongea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampeleka mpaka akafika pale nyumbani. Mtume Muhammad akamwambia kuweka chini, kumsaidia mama. Mtume Muhammad akakuwa ni mwenye kumwambia, basi hii ule kijana ambao kwamba ulikuwa ukisema ndio mimi. Subhanallah. Pale pale kwa ile tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile kumsaidia mama kama ule, ingekuwa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo wewe kama Muislamu umeweka kikao katika barabarani na umeona udhia ndani ya barabara, hakuna budi isipokuwa wewe kufanya nini? Kutoa udhia kama ile. Tunaenda kipengele ya tatu. Kabla sijamaliza kwa kipengele ya kutoa udhia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim man salima muslimina min lisanihi, Muislamu bora ni yule mwenye amesalimisha Muislamu mwenzake kwa ulimi wake. Ni kwamba ulimi ndo kila chanzo pia ya kufanya nini? Ya kuongea. Hapo ndo nasikia wengine wasema ulimi haina mfupa, bali Muislamu wa kweli inafaa afanye nini? Achunge elimu yake kutokamana na Muislamu mwenzake. Usitoe ile maneno ya karaha kwa Muislamu mwenzako. Kwa hivyo kipengele ya tatu ambayo kwamba inasema raddu salam. Ndugu zangu katika imani, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Katika hizo haki tano, kuna ile haki ile ambayo inasema akikufanya nini Muislamu mwenzako, Muislamu mwenzako akikusalimia utakuwa ni mwenye kufanya nini? Kumjibu. Lakini wakati sisi Waislamu tumeweka kikao barabarani, labda tumeweka kikao kama kile, sisi ni wenye kuchonga miraa sehemu kama kile, miraa imejaa mdomoni, hata mtu akikusalimia wewe mkusalam, kwa sababu ile mirungi imejaa mdomoni, huwezi kumjibisha Muislamu mwenzako hata kama amekusalimia, na ujue ni haki yako juu yake ama haki yako juu yake. Hiyo ni haki. Sai kuna Waislamu ambao kwamba wamekaa wajui kama hii ni haki, hajui kama ni haki. Hii haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano, ni kuregesha salamu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkikaa sehemu kama kile, basi fanyeni nini? Rudishieni salamu baina yenu. Hadithi maarufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema, je, Niwaambieni jambo ambao kwamba mkilifanya mtakuwa ni wenye kupendana. Ifshu salamu bainakum, basi toleeni salamu baina yenu. Hii salamu ndiyo chanzo ya sisi Waislamu kupendana. Hii salamu ndiyo kitu ambao kwamba ni muhimu katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii mada ni ndefu na ambao kwamba imebaki kipengele mbili. Insha Allahu Taala tutakuwa ni wenye kumalizia tukipata fursa nyingine, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi, mimi na wewe wenye kusikia, tuwe na masikio ya kusikia kabla masikio ya kuondoa. Naomba tusikie na tuweke katika vitendo. Kwa hayo machache, naomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote katika Janna Firdaus inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taban, ndizo hizo haki za barabara ambazo Muislamu anafaa kuzingatia kila wakati anapokuwa barabarani. Na mojawapo ya haki hizi ni kuwa Muislamu anapaswa kuondoa udhia barabarani, kwa sababu ukiondoa udhia barabarani, insha Allah unajijengea nyumba yako katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa ningependa tuchukue fursa ya kuungana na watoto wa madrasa.
Ismi Yasin Abdulaziz from Madrasatul Makongeni. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Matwaharatu, ni nini twahara? Hiya fi'lu ma la taswi'u salati, ni kufanya yale ambayo haisui sala, illa bihi, illa kwayo, kaizalatin najasati, kama kuondosha najisi, wal istinjai, na istinja, wal udhui, na udhu, wal ghusli, na kuoga, watayammum, na kutayamam. Man najasatu, ni nini najisi? Hiya damu, ni damu, walqaihu, na usa, walqaiu, na matapishi, walkhamru, na pombe, walkalbu, na mbwa, walkhinziri, na nguruwe, walabanul hayawani alladhi la yu'kalu lahmuhu, na maziwa ya mnyama asiyeliwa, wama kharaja minas sabilaini, na yanayotoka kwenye tupu mbili, illa manii, isipokuwa manii, wal maitatu, na maiti, wa sha'ruha, na nywele yake, wa admuha, na ngozi yake, illa maitatal adamiyi, illa maiti ya binadamu, wasamaki, na samaki, wal jarad, na nzige. Kaifa tathuru najasatu, vipi inatohirika najisi? Yughsilu mahalluha bilmai tahuri, kuosha mahala pake kwa maji safi. Hata tazula raihatuha, mpaka iondoke rangi yake, walaunuha, na ladha yake, wataamuha, na harufu yake, illa najasata alkalbi, illa najisi ya mbwa, wal khinziri, na nguruwe, wa jilda almaitati, na ya maiti. Kaifa tathuru najasata alkalbi wal khinziri, vipi inatoharika najisi ya mbwa na nguruwe? Yughsilu mahalluha bilmai, kuosha mahala pake kwa maji. Sab'a maratin, mara saba. Ihdahuna biturabi, mojawapo kwa mchanga.